A section of leaders from Baringo South have called for concerted efforts to address the serious challenges facing the residents, led by Kanu parliamentary candidate Richard Moindi. The leaders observed that the area has continued to lag behind in terms of education and development due to banditry. He observed that at least 26 schools have remained closed as residents flee to safety. Moindi says he will focus on security and education if elected.
Najua kwamba kitu kimoja ambaye nitazingatia kwa uongozi wangu ni masomo, lakini masomo bila amani haitaendelea. Baringo Kusini tunajua kwamba wakati huu tunapoongea shule 26 zimefungwa, shule za msingi na shule za upili, na watoto wetu wamehangaika, wametoka nyumbani. Hata mimi pia nilifurushwa. Ni leo tu baada ya miezi 3 nimelala nyumbani, lakini kwa ulinzi wa NPR, National Police Service, na wengine ambao wanatulinda. Kwa hivyo mambo ya security ya nchi hii inashughulikiwa na taifa kuu ama nchi, viongozi wa national government, na inastahili kwamba kwa sababu sisi tunalipa kodi tushughulikiwe na hawa wakora wafurushwe kutoka Baringo Kusini.
You see, security is something that we all deserve, and we therefore call upon the authorities to make sure that